Bane, ni kukaribishwe mpendwa mtazamaji wa vipindi vya Ndoto Yangu TV. On the microphone Amila Melody Arts, behind the camera ni Vasco Mnyama. It's a new day, a new beautiful interview with an amazing guy from Weru TV. Huyu ni mtangazaji, ni msanii, manze hii ni package kubwa sana. I think tunaenda kumjua kwa undani zaidi. Leo tumekutana kwenye event ya MYS, Meru Youth Services. Tunaenda kujua anahusika vipi kwa hii event na yeye ni nani na journey yake ya maisha. Eh bana, mambo vipi?
Nashukuru, naitwa Matano. Ukipenda niite MC Tash. Na kwa siku leo tumepatana hapa kwenye event ya MYS kusherehekea wale vijana. Nasema ni siku ya Valentine's. So ni kuonyesha mapenzi kwa aswa wale tunasema labda hawana mtu wa kumpenda sana. So siku ya leo tukaamua tuje hapa ndio tuonyeshe mapenzi, tupendane sisi wote tukiwa pamoja. Naam.
Leo hujaamua kutoka na mama, umeamua kutoka na vijana.
Nimekuja kwa vijana japokuwa pia niko na mama, nimekuja na mama pia hapa lakini yuko mahali Kadhambi, yuko mahali yuko tu hapa maeneo haya, amekuja tu kuona ile kazi mimi hufanya na inakuwa ni support ile. Naam.
Unajua mtu akikaa asikie Tash, Tash ni jina kubwa sana kwa industry ya Meru, haswa katika utangazaji. Kila unajua inapofikia hatua mtu anakukabidhi kipindi fulani kwenye television yake, lazima kutakuwa namna fulani ambavyo umejenga wadhifa wako. Kwanza tunataka kumfahamu Tash ni nani kwa mtu ambaye hamjui.
Naam, labda kwa mtu ananiona ama ananisikia kwa mara ya kwanza, nimesema tu nimejitambulisha nikasema mimi naitwa Robert Matano. Huu ni jamaa amelelewa, amekulia na amelelewa kwa background ambayo haijiwezi sana. Lakini nika hustle, nikajaribu kung'ang'ana mpaka nikafikia mahali nilipo. Unajua kuna mtu hujiuliza labda anasema mimi mahali nimezaliwa hatuna uwezo. So anasema labda sitaenda shule, sitajaribu kufikia level ya wale watu wengine labda wanafanya nini, wale wanajikimu kimaisha. So vile nimesema tu hapo mwanzoni, mimi nimezaliwa kwa familia ambayo haikuwa inajiweza sana. Na nakumbuka kuna wakati nikisoma nikiwa kidato cha pili, niliweza kufukuzwa shule sababu ya karo. Na niliweza kukaa karibia mwaka mzima. Na nilienda nikahustle, mimi nilikuwa nachoma makaa. Yale makaa tu yale nikachoma makaa kabisa, nilikuwa nachoma yale makaa ndio niweze angalau kutafuta nipate ile karo.
Hiyo ni kweli?
Sababu bali nimezaliwa nimetoka Tharaka. Tharaka kuna wakati labda unapata hakuna mvua kabisa, hakunyeshi kabisa. So inakuwa pale nimekosa karo, niko na karibia 70,000 sijalipa karo kabisa. But naomba Mungu, nashukuru Mungu pia aliweza kusaidia, tuliweza kulima, tulienda mimi na mamangu tukalima, tukajaribu kutafuta tukapata karo. Na nakumbuka nilifukuzwa nikiwa kidato cha pili na nikirudi tulikuwa tunaenda kidato cha tatu. Na baada ya kuhitimu kumaliza kidato cha nne niliweza kukaa pale nyumbani, ilibidi ni hustle kwa miaka 3 ndio niweze kujoin ile college nisome hii wanahabari. So niliweza kukaa pale nikaenda nika hustle, nikaweza kutoboa mpaka sasa nimefika mahali nilivyo.
Wow, that's very inspiring, eh? Like wanahabari wako umesoma mpaka level gani?
Nimesoma college, niko na diploma yangu, na hopefully nataka nifanye hata, nataka niende hata zaidi nikijipanga panga pia kimaisha, nataka niende pale, nifike pale level ya juu kabisa. Lakini cha muhimu mimi husema cha muhimu sana haswa hata si masomo sana. Ile muhimu ni kwenda enda pale shule, pata basics kidogo, soma kitu kidogo ambacho kitakusaidia kukuwa na ile professionalism. Ukishamaliza pale umekuwa professional, yale mengine yatafuatilia. Naam.
Mimi nimependa hiyo sana. I think kwa kila anayeiangalia Ndoto Yangu TV atakuwa amekuwa inspired na story yako kabisa.
Naam.
Lakini mimi nataka kujua kutoka kwa Tash, akipatika kwa jina lilonalo na ukubwa wake, amefanyia nini jamii ya Meru?
Mimi nitasema mambo ni kadhaa nimeweza kufanyia jamii ya Meru. Kwa mfano, tangu nianze, mimi kabla nianze kufanya MC na kufanya show pale kwa TV, hatukuwa na nyimbo kabisa, hatukuwa na videos mingi pale. Kwa nini? Kwa industry. Hatungepata TV, yani haungepata muziki mingi ya kufanya nini, ya kucheza pale kwa TV. But siku hizi nimejaribu kuinspire vijana, kuzungumza na wale vijana, nawaambia si lazima ukuwe na pesa, si lazima uwe na senti ndio uweze kufanya ule muziki. Si lazima nikuwe na pesa mimi sasa hivi ndio niende studio nifanye nini, nirekodi muziki. But ukiwa na kitu inaitwa ni nia, uko na nia, uko na lengo, unaweza enda pale studio ufanye muziki. Mimi saa ingine mimi hupatana tu na msee namuuliza, anasema mimi niko na talent. Mimi kitu cha kwanza sijailipisha interview yoyote, interview zangu hakuna yote nishailipisha. Na vile umeuliza tu, mimi nisha hata nalipia hata msanii aje interview kwa show yangu. Unakuja, ukweli wa Mungu.
Yeye na uhakika? Niwaulize wote?
Waulize mimi msanii anakuja pale kwa interview yangu na kupatia, labda haukuwa na fare. Mimi nakwambia nitakutumia hata fare, kuja pale ujiuze. Kuja pale tuuze nini? Tuuze jina lako. Na sasa hivi nimeanza platform ya kujaribu kusaidia wasanii kupata Skiza tune. Najua ile kitu inaweza saidia wasanii sana sana hapa Meru ni wakuwe na Skiza tune.
So unaweza kuja pale, tunatafuta code, as long as umepata code na tunaelewana terms vile unaweza kufanya nini, unaweza kuwa unalipwa na ile Skiza tune. So hiyo mambo mengine ita depend na ile bidii yako kuuza kwa watu, wanasema ngoja nichukue Skiza tune yako, alafu unapata ile hela yako kidogo.
Inaonekana mimi kwa kusikiza kwa makini, unajua wewe unafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza unafanya mziki, ili utatuelezea zaidi pia.